Asanteni sana mara nyingine, hatimaye Mungu amewahifadhi, amewalinda vyema. Langu jina ni Mjukuu, tuandamane hadi pamoja hadi tamati. Siasa za maeneo ya Mlima Kenya inazidi kubadilika kila kuchao. Kisa na maana, Gema community wanazidi kujisanya pamoja ili kukutana kama Gema. Mambo ya Gema huwa watu wanaweka Meru, Mbeere, Mhembu na jamii ya Wagikuyu pamoja, lakini huwa wanasahau ya kwamba kuna ndugu yao mkubwa ambayo ni Kamba community ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na Johnson Muthama.
If they try to impeach Gachagua, Azimio yote itakataa. Hiyo nimesema wazi.
Hatimaye ukiona ya kwamba jana ndio ni siku ambayo Mheshimiwa Kalonzo Musyoka haliapa ya kwamba walipokutana katika kwenye hafla moja na Mheshimiwa Deputy President, kisa Mheshimiwa Kalonzo Musyoka akaapa ya kwamba iwapo kama kuna ile dana ambayo kina Kimani Ichung'wah wanajaribu kusukuma ajenda kama hiyo ili itimuliwe naibu rais Rigathi Gachagua kama Deputy President of the Republic of Kenya, akakiri ya kwamba wapo tayari kumdefend Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Nataka nikupee taswira kama hii ya kwamba kama Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ana hapa ya kwamba watadefend Mheshimiwa Rigathi Gachagua ili asitimuliwe kama naibu rais wa Jamhuri wa Kenya, kuna mambo njama ficha ambayo watu wanapanga yenye wengine hawajajua ya kwamba ni jambo gani. Andamana pamoja nami hadi tamati. Ni hakika Mheshimiwa naibu rais amefanikiwa kumnasa, kumweka Kalonzo Musyoka karibu kwa sababu mpango ya uchaguzi ya mwaka 2027. Kuna mambo mengi ambayo inatekeleza ama inatendeka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza ambao wengi ambao hawajakubali ya kwamba Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto na Mheshimiwa naibu rais wamekosana kabisa. Na kuna njama fiche ambayo kuna chama ambayo imetengenezwa ambao wengine hawajajua ya kwamba kuna baadhi ya chama ambayo imeundwa vyama kadhaa kutoka Mlima Kenya ili wajipange nayo mwaka wa 2027. Kuna mambo mengi unafaa ujiulize, ni kwa nini Kalonzo Musyoka ameenda hafla moja na Mheshimiwa naibu rais? Kuna jambo fiche ambao wanajaribu kupanga kuinada kwa ajili ya mambo ya Gema community. Siasa inazidi kubadilika kila kuchao. Ungepaa ujiulize ya kwamba kama Kalonzo Musyoka alikuwa anaita Mheshimiwa naibu rais Gachietha, lakini leo hii anamtambua, hakakiri ya kwamba watamdefend, watamkinga na kumlinda ili asing'atuliwe kama deputy president. Ndugu yangu, usiwahi weka roho kwa siasa kwa roho, lakini jaribu pige siasa ya kuleta uwiano, umoja, bila ukabila, bila ubaguzi ya rangi wala dini. Ya kwamba Kalonzo Musyoka mara muda mrefu amekuwa nje ya serikali karibu miaka 12 sasa hivi, kwa sababu tangu Kibaki hatoke katika ofisi, hapo ndio mwisho wa Kalonzo Musyoka na serikali, kwa sababu alifanya na Mheshimiwa Kibaki kama naibu yake. Sasa amerudi kule Mlima Kenya ili waweke mambo bayana, ili waende sako kwa bako, ili arudi ndani ya serikali. Inafaa ujiulize kama mwaka 2000 Kalonzo Musyoka aliingia serikali, 2027 anaipanga mambo na njama ya kurudi ndani ya serikali. Hapo ndio mambo ilivyo. Nafaa upige hesabu na kujinada na kujiwazua ya kwamba je, 2007 Kalonzo Musyoka alisaidia jamii ya Gikuyu kukua ndani ya serikali na kutengeneza serikali ya Kibaki. Sasa hivi pia amerudi milimani tena kwa ajili ya kuungana tena na Mheshimiwa Rigathi Gachagua ili wabuni muungano mmoja ili wajipate tena ndani ya serikali. Akili kichwani. Gachagua naye amekiria kwamba walikutana na Mheshimiwa Raila Odinga kule jijini South Africa wakati wa hafla maalum kuapisha Ramaphosa, rais wa South Africa awamu ya pili. Kuna jambo Mheshimiwa Kalonzo wanajaribu kuweka pamoja na Mheshimiwa Gachagua. Kuna jambo pia Mheshimiwa Gachagua anajaribu kuweka na Mheshimiwa Odinga. Je, iwenti kawa Mheshimiwa William Ruto is a one term president? Kuna mambo Raila Odinga na Kalonzo Musyoka wamejiweka katika njia mwafaka kumtimua Mheshimiwa William Ruto ili apelekwe nyumbani bila pingamizi, bila kusumbuliwa. Ndivyo ilivyo. Je, wataliweza? Na je, Mheshimiwa Mudavadi atamsaidia Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, atasaidia William Ruto? Kwa sababu tuliona siku ya Jumanne ya kwamba walikubaliana nao ya kwamba ataivunja chama yake kama ANC, ajiunge rasmi na chama cha tawala, chama cha UDA. Kuna kazi, kuna mambo.
Mambo ni mengi, masaa ndio machache, lakini ukweli uliopo, Raila Odinga ako na njama ya kumtimua Mheshimiwa Ruto ndani ya serikali, akiungana na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Johnson Muthama. Umesikia kwamba hadi Muthama amekiri ya kwamba wanalipanga njama ya kujisanya kama GEMA ili watengeneze serikali mwaka 2027. Kuna mambo mengi ndani ya serikali hii ya kwamba kuna wengi waliosaidia William Ruto akawa rais, lakini hawajivunii ama wametengwa, wanaona ya kwamba wao ni mayatima. Sasa kila mtu ameanza kujipanga kurudi nyumbani kupiga hesabu jinsi wataingia ndani ya serikali mwaka wa 2027. Ni nini ama ni jambo ipi ambayo Mheshimiwa Rigathi Gachagua alikuwa anajisemesana wao na Mheshimiwa Odinga kule South Africa? Kuna kitu, si kwa bahati mbaya uone ya kwamba walikutana, kuna mambo ambayo wanajaribu kupanga. Baada ya kukutana na Odinga South Africa, akakaja wakakutana na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kule Mlima Kenya. Kuna mambo mengi, mambo mengi. Na nitakuweka hilo juu ya kwamba siasa hii ni ya watu ambao wamejipanga vilivyo. Kama ni mara yako kwanza, na kwamba nipe support ya kusubscribe, share video, share, share, like video, like video. Hizi ni dhana ya kwamba kuna wale wanaona ya kwamba serikali ya Kenya Kwanza haistahili Mkenya, wala inajaribu kuweka Mkenya katika kwenye njia mbaya, njia ya kuteseka, njia ya kukusanya ushuru, lakini haina maendeleo. Ndivyo hao viongozi vigogo wamepiga hesabu ya kwamba wakipata Rigathi Gachagua waweke karibu, Kalonzo Musyoka kuje karibu, Raila Odinga kuje karibu, Uhuru Kenyatta kuje karibu, Eugene Wamalwa kuje karibu, halafu George Natembeya kuje karibu. Ni mwisho wa Mheshimiwa William Ruto na serikali. Njama ya kumtimia William Ruto imepangwa vilivyo. Gachagua ndio kinara, anafuatwa na Raila Odinga, kisha anafuatwa na Kalonzo Musyoka, alafu wa mwisho anafuatwa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, alafu yule ambaye anapiga ya mwisho kabisa ni Mheshimiwa George Natembeya, governor wa Trans Nzoia. Hapo ndio mambo ilivyo, mambo imepangwa vilivyo, lazima kila mtu avute kamba upande wake. Je, wataliweza kumtimua ama ni mambo tu ya kupanga yenye haina msingi yoyote? Kaa hapa hadi tamati. Subscribe, like video, share, comment kwenye comment section. Langu jina ni Mjukuu. Andamana hadi tamati.